Hii ni sababu ya ujangili. Wenzetu wa nchi za Vietnam na China wanatumia pembe la faru kama dawa ya kienyeji wakiwa na imani mbalimbali, lakini pia wakiamini kwamba ni simbo ya power, ni simbo ya utajiri na umashuhuri zaidi, na imesababisha kwa kweli faru wengi sana kupoteza maisha yao kwa sababu tu wana pembe. Lakini sasa sisi kwenye sayansi tunafahamu kama ile pembe ina melanin kama key chemical component yake, haiwezi kufanya hayo wanayoyazungumzia, ni uongo, haisaidii chochote. Niliwahi kuambiwa pia hata kuna watu wa mikoa hii hapa katikati ya nchi nao wana imani kama za wale wa China, lakini kumbe imani zenyewe hizo ni potofu. Hicho kinachosemwa kwamba kinatokana na pembe ya faru, hiyo nguvu ambayo inasemekana imo kwenye pembe ya faru ni uongo mtupu. Kwa hivyo pia natoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania kuachana na imani potofu za kutumia pembe za faru kama dawa ya kuongeza nguvu za kiume, kwa sababu kiukweli kabisa kisayansi haisaidii kitu, haiongezi chochote, kwa sababu ile ni melanin kama tu iliyopo kwenye nywele. Sasa vinginevyo labda watumie nywele kuongeza nguvu za kiume, kama wanaamini pembe ya faru inaongeza nguvu za kiume. Chemical iliyopo kwenye pembe ya faru ndio chemical iliyopo kwenye nywele. Sasa labda wakinyoa watumie nywele hizo kutengeneza unga, alafu wachanganye kama na chai na nini wanywe, alafu waone kama itaongezea nguvu za kiume, kwa sababu it's a myth, ni uongo ambao hauna sayansi yoyote ile ndani yake.